Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana mafunzo mbalimbali kupitia dini yetu ya Kiislamu na kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama bado hujasubscribe katika channel yangu ya YouTube, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kwa kila darasa ambayo nitakuipata, wewe uwe wa kwanza kuipata. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakupa dua hii, dua ya kuondosha mabalaa, dua ya kuondosha mitihani, dua ya kuondosha mikosi. Kuna watu wana mabalaa katika ulimwengu, kuna watu wana matatizo katika ulimwengu, kuna watu wana mitihani kila siku, ni mitihani juu ya mitihani tu. Kwa inshallah, ukijiona una mitihani mingi au ukijiona una mabalaa mengi, basi hakikisha dua hii unaisoma kila siku wakati wa usiku unapotaka kulala na wakati wa asubuhi unapotaka kutoka kwa ajili ya kwenda katika shughuli zako. Ikiwa unafanya shughuli yako yote ile, basi usiku unapolala soma dua hii, na asubuhi unapotaka kutoka kabla ya kwenda katika shughuli zako soma dua hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na mabalaa ya usiku ule, lakini pia ukisoma asubuhi atakuepusha na mabalaa ya uko unapokwenda katika shughuli zako, mabalaa hayo hayatokukuta. Kwa hiyo inshallah dua hii hakikisha isome usiku unapotaka kulala na asubuhi unapoamka kila siku. Kwa uwezo wa Allah utaepukana na mabalaa. Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma la tuakhidhni fihi bil atharat wa aqilni fihi min al khataya wal hafawat wa la taj'alni 'arada lil balaya wal afat bi'izzika ya 'izza al muslimin. Narudia tena, Allahumma la tuakhidhni fihi bil atharat wa aqilni fihi min al khataya wal hafawat wala taj'alni 'arada lilbalaya wal afat bi'izzika ya 'izza almuslimin. Narudia tena, dua inasema hivi: Allahumma la tuakhidhni fihi bil atharat wa aqilni fihi min al khataya wal hafawat wala taj'alni 'arada lilbalaya wal afat bi'izzika ya 'izza almuslimin. Dua hii isome kila siku unapotaka kulala na asubuhi unapotaka kuamka. Kwa uwezo wa Allah hayatokupata mabalaa yote. Kama una mitihani, kama una matatizo, kama una mabalaa, wewe ni mtu wa majanga tu kila siku, basi soma dua hii. Hakikisha unasoma dua hii unapotaka kulala na asubuhi unapoamka. Mwenyezi Mungu atakuepusha na mabalaa, atakukinga na mitihani. Allah atakuondoshea misukosuko yote uliyokuwa nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Share video hizi, comment hapo chini, endelea kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili uendelee kupata faida kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.